Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pana watu nimeona mambo yao, pana watu nimeona mambo yao, na wengine naona mambo haya yatakwenda kutokea kuanzia mwezi Februari 2024 inshallah, kama tutakuwa wenye kuwafikishwa kufika. Unajua nuru yako inaangaza, yani una shine, hususan huu mwaka 2023 siku za mwishoni una shine, yani nuru yako mpaka inakera, yani mpaka inawamulika mpaka wale wabaya wako, hasa baada ya kukeleka mpaka unajikuta na wao wanafurahi. Kuona hii kitu eh? Yani mtu unamchukia chukia, unamchukia umpendi, lakini unakuja kushtuka yeye ndo habari ya mjini, itabidi umpende sasa. From nowhere, mfano wewe unamchukia msanii fulani, lakini sasa unakuta nyimbo zake kwenye daladala zimepigwa, kwenye matatu zimepigwa, ukienda hospitali wasubirie majibu juu reception zimepigwa, mtu daladala kwenye simu nyimbo yake, itabidi umpende tu, hata ukimzungumzia umsifie kwamba kijana anajitahidi saizi. Bwana, vijana wengine wamuige kiuhalisia. Maadui wako hivi, wakiona nuru yako haizimi, nuru yako haizimi. Emfikiria hata mtu nyumbani ukiona moto unazima uzimiki, utatafuta kitu cha kupika, utasema jamani, huu moto mbona hauzimi? Au tengene sufuria ya maharage, au tupike cha mchana kabisa. Allahu akbar. Sasa naona pana watu, pana watu, so pana watu, ndo nakwambia hivyo, na mimi sisemi kwa matamanio, mi mtu mwingine wallahi. Yani nuru yako inang'aa mpaka inakera, yani mpaka wale maadui zako sasa inabidi wakusupport, yani sababu ile nuru inawamulika, naona kama wao pia wananeemeka, hasa kukuombea hata mabaya wameacha sasa. Na kuna wengine hali hii itajitokeza kuanzia Februari mwaka 2024 inshallah, yani utang'aa mwezi huo. Kama kuna dili la pesa nyingi unalifuatilia, basi litalipuka Februari. Februari na mimi usinisahau kunitumia hata hela ya soda inshallah. Mimi mwenyewe mroho hatari. Allahu akbar. Litafunguka 2024 mwezi wa pili, utashaini. Utashaini yani mpaka maadui zako watahisi da, kupitia huyu tunatajika. Unajua unaweza kuwa mtu rafiki yako ni adui yako, lakini namna anavyo shine unaweza kupata sifa fulani, yule si rafiki yake fulani, japokuwa humpendi ni rafiki yako, lakini ukasema nami nimpata kutajika, alhamdulillah nimpata kutajika. From nowhere wewe leo mfano wewe ni mke wa rais, lakini akakuacha labda kwa skendo mbaya, unaneemeka wewe rais, ukasikia juu mpata donge nono. Mfano kapata ubalozi wapi juko Marekani, au utafly na wewe nje kwenye historia ya ex wa rais. Ex nayo nzuri nayo nzuri. Sasa kwa hiyo mifano kama hii naona utashine, na kuna wengine nimeona wameshine sana mwaka huu mpaka maadui tumbo joto. Na tena niseme pana watu maadui zao wamekuwa wakiwafuatilia kwenye mitandao ya kijamii mpaka wakazizila simu. Unaona hizo simu hizi Facebook, Instagram, pengine ni Twitter, kwingineko. Yaani hao maadui wakawa waingii. Wanasema mitandao mambo ya kishenzi. Wewe ndo akiingia tu umekuona mara uko hivi, mara upo huku, mara umefanya hivi, roho inawauma. Na mimi nasema endelea kununua nguo, piga picha, jitupie katika heshima. Usije ukajitupia uchi ukasema Habibi aliniambia unitue mwenzangu. Mimi sitaki madhambi ya kupakizana, ya kupakazana. Ujitupie katika njia nzuri, katika njia ya ilmu. Alafu wengi huzani watu huwaumize kwa kupendeza akapiga picha. Hapana, watu huwaumize watu kwa knowledge. Nini nakizungumza, nini unakipost, wapi hupo, hupo na nani, location gani, masala kama haya. So watu walisusia Facebook kwa sababu ya mtu, watu wakasusia mitandao ya kijamii, na hapo wanaogopa, wanasema itakuwaje, wanaomba kifo kikukute wakati wote kuanza saa hizi, wanasema itakuwaje huyu. Maana wallahi nisikufichi, yani mwaka huu tu umewavua sidiria, wanasema mwakani atatuvua chupi huyu, tukaonekana mwa hasa watafute viwembe vilipo. Alhabibi, nimezungumza, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala akung'alishe, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atunyanyue tukawe wazuri, tukang'ae, tukale mkate usioliwa, si tukale tuna pasi na uji wala chai. Min alladhina yasma'una alqawla Yaktubuna hasan, alhamdulillah.